Naomba usome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo wa 19 na 20. Ninaomba, okay, asante sana umeproject ndugu yetu pale. Anasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema basi enendeni. Kiingereza anasema go therefore and make. Kuna neno nataka tulione, and make. Anasema enendeni mkawafanye. Unajua kuna tofauti, enendeni mkahubiri. Kuna mahali imezungumza mkahubiri. Hebu angalia Marko. Marko ile sura ya 16 mstari ule wa 15. Marko 16:15. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nataka kuone utofauti. Hebu nirudishie tena ile Mathayo bwana, ile Mathayo ile 28 mstari wa 19. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mkawafanye. Agizo la Bwana Yesu, mkafanye. Kufanya ni kitu kina involve fikra, kina involve teknolojia, kina involve namna fulani. Yaani ni zaidi ya kusema ukahubiri. Kiingereza tungesema alikuwa anazungumza about reproduction. Au Kiingereza kingine ningesema nilikuwa nazungumza about multiplication. Ndio maana kuna injili siku hizo za pokea, pokea magari, pokea, unakwenda wapi? Pokea, pokea. Unapataje hayo magari? Hakuna, pokea tu. Watu nakuta anaendesha namna hii. Endesha. Endesha. Ni msomi wa chuo kikuu wa masters level. Anaendesha, endesha, geuza gia. Endesha, twende, twende. Kuna traffic mbele, punguza mwendo. Wako kwenye maombi. Wala Yesu hakusema kawaombeeni. Unajua tumeanza mambo. Hakusema kawaombeeni. Unajua tunafanya vitu ambavyo vile vya kuombea ni vya ziada. Hata ukiangalia kwenye Marko anasema na ishara hizi zita. Ishara. Hivi naelewa maana ya ishara? Wakati nakatisha hapo tulikutana, tulikuwa tumesahau njia. Tukakutana na kibao cha Open University. Ndio tukakatisha hapo. Sasa ukikaa pale barabarani ukasema umefika Open University, utakuwa na matatizo kidogo. Kwa sababu ile ni ishara. Sio penyewe pale. Lakini siku hizi maeneo mengi tuna focus kwenye vile vitu ni vya ziada, ni vya ziada. Tuna ishara hizi, miujiza na vitu vingine. Wala Yesu hakuwaambia, anasema mkawafanye. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ndugu zangu watu wa Mungu, kazi ya ufalme, kazi ya injili sio kazi rahisi kama tunavyofikiri. Ndio maana Bible inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Wako, kwa roho yako, kwa nguvu zako na kwa akili. Ni mara ngapi tunajikuna namna hii tunapowaza ni namna gani ambavyo watu wanaongezeka kwenye huduma ya kwaya ama watu wanaongezeka kwenye ufalme wa Mungu? Ni mara ngapi tunakuna vichwa? Mara nyingi hatukuni vichwa kwa sababu tunadhani kazi ya Mungu haihusishi hapa. Ila kwenye biashara, biashara inapoenda vibaya, mtu anakuna kichwa namna hii. Sisi kanisani the only time tunapokuna vichwa namna hii, ujue kwamba budget imekuwa kubwa kuliko matarajio ya mapato labda, ama kwenye zoni yetu unawaza namna hiyo. Kumbe hata kazi ya Mungu pia inahitaji akili, kwa sababu ni swala la kuwafanya watu. Tunawaza, napenda sana hili kanisa kwa sababu maono yake yanashawishi. Kwanza kanisa ni darasa. Yesu alisema mkawafanye na kuwatengeneza watu. Ni kama shule vile, ni kama kuna kasilabasi fulani, ni kama kuna kanamna fulani ambako watu wanafundishwa. Usiwaambie watu ombeni, wafundishe watu kuomba. Usiwaambie watu nendeni mkahubiri, wafundishe watu kuhubiri. Halafu inasema kuna mara inasema the place of impact. Ndugu zangu, tunapozungumza impact tunazungumza ni kama chumvi. Biblia inasema ninyi ni chumvi. Unaelewa maana ya chumvi hii? Ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa chumvi, chumvi inaleta ladha. Chumvi ni kitu ambacho hakisemwi sana. Mara nyingi mboga ikiwa tamu, watu wanamsifia mpishi, watu wanasifia nyanya, watu wanasifia pilipili hoho, watu wanasifia vingine, umevipata wapi? Lakini wachache wanaosema hii chumvi umeipata wapi? Na Bible anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Yaani kama wewe ni mwalimu wa shule ya msingi, unasema Jesus, mimi ni chumvi ya hii shule. Inawezekana wasione, inawezekana wasisifie, lakini kwenye uwepo wangu lazima kutakuwa na ladha. Hey. Yaani kwenye uwepo wako watu waone difference. Sasa hivi serikali inapambana na mambo ya madawa ya kulevya. Watoto wetu wameingia kwenye mambo kama hayo. Duniani sasa hivi wanapambana na vitu vinaitwa ushoga. Vitoto vidogo vimeshaanza kuwa na mawazo hayo. Kwambia kwani nini? Hii ni mtu Mungu amekuumba hivyo, kila mtu Mungu amemuumba tofauti. Katoto kadogo. Siku hizi kuna mpaka vikatuni vinahamasisha hayo mambo. Oh, Yesu anahitaji watu watakaosema, Yesu, mimi nataka kuwa chumvi ya dunia, niwe ni kale kaladha kadogo kwenye zamu yangu, hakutakuwepo na ushoga kwenye darasa langu. Unahakikisha wakati unawafundisha hisabati unasema Jesus, we do partnership. Mimi nafundisha mathematics, wewe wafundisha siri za ufalme. Ndio maana ya nendeni mkawafanye. You go, you go, you don't call them. Usiwaite, nenda. Unajua maana ya kwenda? Uende katikati ya vituo vya bodaboda, ukae nao, upige nao story, uwe kama wao, uanze kutransform maisha ya bodaboda. Maana ya Ukristo, Ukristo sio dini. Ukristo ni mfumo wa maisha ndani ya Yesu. Siko umeelewa? Unajua the moment tukifikiria Ukristo, Ukristo haukuanza kama dini. Na wala Yesu hakuleta dini. Sio mpango wa Yesu, hakuleta dini. Ni watu tu baadaye ndio wakaanza kutengeneza structure, wakaanza kutengeneza mifumo, wakaanza kutengeneza mifumo ya viongozi, wakaanza kutengeneza mifumo ya shule. Ghafla Ukristo ukawa taasisi. The moment umekuwa taasisi, ndio tunaanza kujikuta tunakuwa hapa. Tunadhani kazi ya kuhubiri ni kazi ya mchungaji. Nadhani kazi ya kuhubiri ni kazi ya shemasi. Nadhani kazi ya kufanya mambo mengine kuleta impact ni kazi ya dikoni au mzee wa kanisa.
Ukristo ulianza kama movement, harakati. Ndio maana Paulo alikuwa anakwenda anakutana kule, akienda kule sehemu inaitwa Athene, ukienda kule Ugiriki kwa yule dada aliyempokea, wale akina Priscilla na Akila, alikaa nyumbani kwao, wakaanza kushona ngozi, wanafanya biashara ile ya matenti, wanapiga stori pamoja, halafu ndio wanafanya discipleship hivyo. Hakukaa kwenye ukumbi fulani hivi mkubwa akaanza kuwafanyia wa discipleship. Simple tu. Inawezekana wewe ni fundi cherehani, halafu Jesus anataka autumie ufundi cherehani wako kwa ajili ya kumake disciples for Christ. Unajua Kiingereza anasemaje? Go therefore and make disciples of all nations. Na alipokuwa anasema mataifa, wakati huo alikuwa hamaanishi Kenya na Tanzania. Alikuwa anamaanisha ethni. Ethni ni kama kundi la watu wenye tamaduni wao, wenye maisha yao, wenye lugha yao. Yaani Yesu anataka awe na uwakilishi wa kila kundi. Yaani Yesu akienda kwa mabodaboda pale, kuwepo na movement inaendana na kibodaboda fulani hivi. Unajua uwezo ukaenda kuhubiri bodaboda alafu umepiga na sukuna yako na suti ya 6 button pale, unachapa injili bodaboda. Wakikutazama namna hii wanaona Ukristo hatutauweza kwa sababu maisha yetu ni ya kubeba watu namna hii, tunahitaji vitu, mavazi simple simple. Ndio maana unahitaji kwenda uendane nao. Paulo anasema ilinibidi nilipoenda kwa sheria nikawa kama mwenye sheria, ingawa niko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa?